Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine tena ambao Mungu amenipa neema nije tena niseme nanyi, na leo nimekuja ili nipate kushuhudia namna ambavyo Mungu amenisaidia hasa katika utendaji kazi toka nilipojiunga na kikosi kazi cha Injili mpaka sasa hivi nilivyo, kazi ninazofanya na jinsi ambavyo zimeniwezesha kuwa na matokeo mbalimbali. Hata kama anaweza kawa si makubwa sana kwa upande wako, lakini Mungu amenisaidia, na nje na Mungu isingekuwa rahisi kufanya kazi kama hizo. Twende moja kwa moja nikakuonyeshe kazi zangu.
Watu wa Mungu, huu ni mkusanyiko wa kazi ninazozifanya. Asilimia kubwa ya kazi zangu ninazifanya kwa kompyuta na ni mtaalamu wa kompyuta kwa kiasi, na haya yote ni matokeo ya ibada tu. Wakati naanza kufanya ibada au najiunga na kikosi kazi, nilikuwa sijui chochote kati ya hivi. Hakuna hata kimoja ambacho nilikuwa nakijua au nilikuwa nakifanya kati ya hivi. Naomba nianze kuonyesha kazi moja moja. Kazi ya kwanza ambayo naifanya, nafanya kazi ya kudesign. Ninafanya kazi ya kudesign. Huu ni mfano tu wa kitu ambacho nilikuwa na kidesign, lakini mfano wake ni huu. Na design, huu ni mfano wa tangazo ambayo nilikuwa na design ndani ya Adobe. Kwa nafanya kazi za kudesign vitu mbalimbali, na kwa kutumia hii Adobe Illustrator nimeweza kudesign vitu mbalimbali akiwemo matangazo kama haya. Ni kuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo nimedesign kwa Adobe. Hilo ni tangazo. Toka hapo, hii ni thumbnail ya YouTube ili kuweza kuvutia watu wanaokuwa wanaangalia. Lakini hii ni sticker ambayo unaweza kubandika kwenye, kama ni mafuta, kama ni asali, kama ni nini ambayo unauza. Manake hii ni sticker ambayo unaibandika pale juu. Yaani nimedesign mimi mwenyewe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alafu hizi ni matangazo ya matukio, kama ilikuwa ni kongamano, ili ni matangazo ya matukio nayo nina design. Kwa hiyo haya yote na design kwa kutumia program za Adobe kama wewe unaweza ukayaona haya yote, matangazo ya makongamano, matangazo ya quotes na design logo kama hii hapa, utambulisho wa kampuni au kazi fulani. Kama una kazi au kampuni, utambulisho wake, logo kama hiyo, na design makava ya vitabu kama ile hapa. Ili so cover lenyewe ambalo limetumika kwenye kitabu, liko cover lenyewe ambalo yote nayo ndani. Kudesign ni kama kazi ambayo ya kupika, kujaribu kuweka kiungo fulani na kuona kazi inaonekaneje. Kwa hiyo hata haya makava huwa tu design mara moja, una design, unaangalia muonekano, unaangalia limeonekaneje, watu wamelionaje, na hatimaye unabadili ili kuweka muonekano ambao utaleta picha na maana iliyotakiwa. Kwa hiyo hii ndio cover ambayo limetumika kwa kile kitabu. Lakini pia unaweza kuona hapa kuna hilo ndio cover lilotumika, kuna picha kama hizo. Acha nirudi kwenye kazi yangu nilikuwa naelezea hii hapa. Tuna design matangazo kama haya, ili kwa ni tangazo la car wash, lakini unaweza kuwa na tangazo la kitu kingine chochote, mgahawa, chochote unachotaka wewe, tuna design. Lakini pia picha kama hii hapa tunaweza tukaitoa background kama hivi, au tukaedit tukaweka kitu kingine nyuma kwa kadri wewe utakavyopenda. Picha kama hii hapa ilipigwa na suti nyeusi, lakini inaweza ikabadilishwa hata rangi, ikapelekwa labda rangi ya kijani au ikapelekwa rangi ya blue. Hivi vyote tunavifanya au ninavifanya. Nazungumzia tunavifanya kwa sababu kuna watu ambao wanashirikiana nao wa kanisani, ndio maana nazungumza kwamba tunavifanya, lakini kipande kikubwa cha hivi vitu tunavyoonyesha ni nimevifanya mimi mwenyewe, na hata ukinipa kazi naweza nikaifanya mwanzo hadi mwisho. Hivyo vyote tuna design kwa Adobe Illustrator. Lakini kazi ya pili ambayo naifanya pia kwenye kompyuta, hiyo kazi ya matangazo ni kama huwa nataka kutangaza kitu mwenyewe au kama nimepewa na mtu. Kazi ya pili ambayo huwa naifanya kwenye kompyuta ni uandishi wa vitabu. Mimi nafundisha mtandaoni, lakini pia naandika vitabu. Mfano hiki ni kitabu ambacho nakiandika, na hizi designs zote nimezifanya mwenyewe, kuanzia huku kwenye cover na hadi huku chini, zote nimezifanya mwenyewe, Na content zote kupanga, ninayepanga mhusika ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo naandika vitabu vya size zote. Hii ni Adobe InDesign. Lakini pia ni muhusika, sio mwandishi, ni muhusika kurekebisha baadhi ya mambo, sio kurekebisha content. Yani hapa content anayeandika ni mchungaji Mbarikiwa mwenyewe, ila mimi naweza nikahitajika kwenye baadhi ya mambo. Yani kuongea hivi sina maana kwamba bila mimi asingeandika. Mimi huwa nafanya kwa sababu yeye ni mzazi wangu, na sio lazima mambo yote ateseke. Mambo mengine, faida ya kuzaa ni watoto nao wazaa wao wanakusaidia mambo mbalimbali na wanafanya kazi yako unayoifanya isiwe ngumu. Kwa hiyo ni muhusika katika kupanga baadhi ya vitu, ila kila kitu huwa anakiandika yeye mwenyewe. Mimi ananitumia tu kama mtoto wake nimbebee mzigo, na ndio faida ya kuzaa watoto katika imani. Kwa mfano hichi ni kitabu cha maombi machache, nimehusika kwa kipande kidogo sana, hata 0.01 haifiki 0.01, na sio kuandika. Kuandika vyote alivyoandika ni vya kwake. Mimi sijafika level za kufanya mambo ya kushangaza kama haya, ila nimehusika katika kurekebisha baadhi ya mambo. Hivyo mtu anaweza kawa ameandika kitabu chake na hajaweza kukipanga vizuri. Sio kwa babangu, babangu yeye huwa anapanga yeye mwenyewe. Kuna wengine ambao huwa hawajui kupanga. Huwa wanaweza wakanitumia kazi yao nikawapangia na wakanilipa pesa. Lakini pia nafanya editing ya picha kutumia Adobe Photoshop. Adobe Photoshop tunabadilisha vitu mbalimbali. Hata tukikwambia rangi ya picha tunabadilisha, hiyo ni Adobe Photoshop, tunabadilisha rangi. Kuna vitu ambavyo tunavifanya ili kuweza kubadilisha rangi ya picha. Unaweza kuona hapo jinsi ambavyo rangi inabadilika, lakini rangi ya picha yote inaweza ikabadilika ikawekewa vitu mbalimbali. Tunafanya hiyo kwa Adobe Photoshop. Tokea hapo pia ninafanya streaming kwa OBS, hata kwa vMix inaweza na stream kwenda Facebook na stream kwenda YouTube. Lakini pia OBS naitumia kurekodi vipindi ambavyo navifundisha mtandaoni. Nafundisha masomo ya chemistry na biology kwa advanced level, yani form 5 na form 6. Kwa OBS huwa ni program inayonisaidia katika kufundisha hivyo vipindi YouTube. Sambamba na hilo, kazi nyingine ambayo naifanya, naelekeza pia kutumia hizi program baadhi kama Microsoft Word na Adobe Illustrator. Nina channel kabisa ambayo naitumia kuwafundisha watu au kuwaelekeza watu hizi content au kutumia hizi program. Kwa video zilizoko hapa ni bure kujifunza kwa mtu anayetaka kujifunza kujua hizi program. Kama kuna mazingira ulitakiwa udesign bango, basi usiende kumlipa mtu 20,000, 10,000, wewe una design wewe mwenyewe. Na haya ndio maarifa ambayo ibada zimetusaidia nazo, ndio maarifa ambayo au ndio akili ambayo ibada imetusaidia nazo, ambao tuliingia kwenye ibada hatujui chochote, lakini sasa tunafanya mambo mengi ambayo watu wanayashangaa. Kwa hiyo ni channel ambayo anafundisha mambo ya kompyuta, lakini pia mimi ni YouTuber. YouTuber ni mtu ambaye anadili na YouTube. Kwa hiyo na channel nyingi kidogo, sio tu hiyo moja, nazo nyingi. Hii ni channel yangu ya Injili, nayo channel nyingine narusha mambo ya kufundisha, nayo channel nyingine narusha mambo ya kilimo, nayo ninaelekeza. Na channel nyingi sana YouTube, sio tu channel hizi mbili au tatu, na channel nyingi. Na ninafanya hivyo kwa sababu YouTube ukirusha content nzuri wanaweza wakawa na kulipa pesa na ukawa unaendeshea maisha vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana huwa nafanya hivyo, na kazi ninazofanya kazi mbalimbali nazirusha YouTube ili watu mbalimbali waweze kuziangalia na wakizipenda waweze kuziangalia, na wakiziangalia wakazipenda wakaendelea kufuatia channel, maanake mimi nakuwa ninalipwa. Kwa hiyo unaweza ukawa umeona kazi ambazo nazifanya, ni kazi nyingi kidogo, na unaweza ukajiuliza kwamba huyu mtu alipata wapi muda wa kujua ujuzi kama huu. Na hivi vyote nimevijua ndani ya muda ambao miaka 2 haizidi, yani tuseme ni kama mwaka mmoja nimevijua hivi vitu vyote, na vingi na vimasta. Yani kwa mfano OBS hakuna mahali ambapo inaweza ikanisumbua nisijue cha kufanya. OBS, hizo Adobe, sasa Adobe Illustrator na Adobe InDesign, hakuna mahali ambapo inaweza ikanisumbua nisijue pa kufanya.
Microsoft Word nimeimaster. Kuna mahali ambapo inaweza ikanisumbua nisijue cha kufanya. Na hata kompyuta yenyewe kwa kipande kuna vitu vingi navijua ambavyo watu wengine hawavijui kuhusu kompyuta. Mimi namshukuru Mungu kwa ujumla kwa sababu ni kwa njia hii ninaandika vitabu, ninaviuza, ninakula, ninalea kanisa na mambo yanakwenda hata kama sio kwa kiwango kikubwa. Ninaamini kwamba kompyuta na kufanya hivi vitu vya mitandaoni kunaweza kukabadili jina langu sana, kwa sababu sasa hivi dunia imehamia mitandaoni. Mitandao ndio kitu kinachoharibu watu akili. Mitandao ndio kitu kinachofanya watu waanze zinaa. Sasa madam, kwenye mitandao kuna site mbalimbali ambazo watu wanarusha uchafu, basi na mimi nimeamua kutumia mitandao hiyo hiyo kutengeneza vichwa vya watu. Najua mafanikio kwa siku za mwanzo yakipimwa kwa namna ya kibinadamu yanaweza yasiwe makubwa sana, lakini naamini ya kwamba kwa namna ya mbinguni mafanikio ambayo nayapata kwa kupitia kufanya kazi za mtandaoni ni makubwa. Na nimalize kwa kukuambia kwamba ninafanya hizo kazi zote nilizokuambia, ninafanya za kwangu, lakini pia naweza nikafanya hata wewe ukinipa, ukiniajiri. Kuna vitu kama hivi vya ni mock-up ambazo pia nazitengeneza. Hii ni mock-up ya kitabu, unaweza ukaiona hapo inafunguka, mock-up ya kitabu cha Bila Maombi Mengi. Mock-up ni kwamba unakuwa na bidhaa fulani lakini unataka ionekane sasa kwenye picha yake uhalisia. Hiyo ni mock-up ya kitabu pia natengeneza. Lakini zaidi ya hayo nimalizie kwa kukuambia kwamba mimi nikishirikiana na ndugu zangu kadha wa kadha, lakini mhusika mkuu nikiwa ni mimi na mwanzilishi nikiwa ni mimi, ndiye ambaye ni design logo ya Kikosi Kazi hii hapa. Mhusika mkuu na mwanzilishi wa idea nilikuwa ni mimi, pamoja na kwamba mawazo yalitoka kwa watu ambao niko na abudu nao. Mhusika mkuu wa kutengeneza hii logo ya Kikosi Kazi ni mimi mwenyewe. Lakini pia nafanya vitu vingi. Nilishawahi kutengeneza Android applications, na kutokana na muda tu haunitoshi na mambo ninayofanya ni mengi, ndio maana sijazirudia tena kazi kama hizo, lakini nina ujuzi nazo na kinachonishinda ni muda. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa wokovu ni maarifa ambayo ninakuwa na kazi nyingi za kufanya kuliko muda. Yaani kazi za kufanya ni nyingi kuliko muda ambao naweza nikaupata kufanya hizo kazi. Kwa hiyo ninakuwa ni mtu ambaye nina maisha ambayo hata muda wa kulala nakosa kwa sababu kazi ni nyingi, na namshukuru Mungu kwa kuwa wokovu ni njia ambayo imenirahisishia kuishi bila kuajiriwa, na ninaamini hii ni njia ambayo pia naweza nikawasaidia watu wawili watatu kuweza kuishi vizuri bila kutumia nguvu kubwa. Basi nikutakie neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.
Sambamba na kazi hizi za uandishi pamoja na design katika kompyuta, lakini pia ninafanya kazi za kilimo shambani na lima bustani ndogo ndogo, nazo nitakuletea zikiwa zina matokeo mbalimbali wakati mwingine. Lakini kwa leo niishie hapa. Mimi ni mtoto wa Simba na natafuta kuwa Simba. Amen.